Hizi crabs watu wengi sana wanakula, lakini wanakula zile nyama za ndani. Sisi tunachokifanya tuna deal na hizi shells za nje ambazo wengi wanazidispose ama wanafanya nini? Wanatupa kama waste. Tunazitumia hizi shell, tunachanganya na udongo ama we call it kaolin, ambayo inatusaidia kutengeneza adsorbent. Adsorbent ambayo inatengenezwa kwa kutumia hizi marine waste ni hii nyeupe ambayo inaitwa metal organic framework. Sasa apart from hizi marine waste, at the same time tunatumia agricultural waste. Hizi waste ambazo zinatokana na nini? Na mabaki ya either mfano ni mabaki ya korosho. Alafu haya ni mabaki ya zile mambegu ya parachichi. Hizi tunazitumia kutengeneza aina nyingine ya adsorbent ama kibebea gesi. Sasa mtu atajiuliza kwamba hichi kitu kitabeba gesi? Yeah, it is true. Tunachokifanya kwa sasa hivi gesi tunaipaki kwenye mitungi ambayo ukiangalia mtungi strength yake ni kubwa sana. Na ndio maana ukuta mtungi mzito. Ile strength yake ni kwa sababu ya kuresist ile pressure kubwa ambayo wanaitumia kupaji ile gesi ndani. Na sisi tunachokifanya, hizi tutazipaki ndani ya mitungi. Hizi adsorbent ama tunasema vibebea gesi vina vitundu vidogo vidogo ama tunasema ni pores. Zile pores zina tabia ya kuabsorb hizi gesi, lakini tutaziabsorb kwa pressure ndogo, tofauti na mitungi yetu ambayo wanaipaki gesi kwa pressure kubwa. Na lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kureduce matumizi ya pressure kwenye kupaki gesi kwenye ile mitungi ili kuweza kuepusha yale madhara ambayo currently yanatokana na ile pressure kwenye nini? Kwenye gesi. Lakini at the same time, apart from reduce to pressure, tunataka at least reduce hata uzito wa ile mitungi. Unajua mitungi yetu kidogo ni mizito sana. Unakuta mtungi mzito lakini kilichomo ndani unakuta ni amount yake ndogo, inaweza kilo 1 ama kilo 2.